Breez Online TV, the world comes to you.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pia napenda nipongeze Mheshimiwa Spika kwa kupokea mswada huu kwa haraka na yeye kuufanyia kazi kwa haraka. Mheshimiwa Spika, pia napenda nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu na wasaidizi wake akiwemo Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Uratibu wa Bunge, kwa kufanya kazi hizi kwa umahiri mkubwa sana, lakini pia kwa haraka sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu kwa kuweza kuwasilisha vizuri mswada huu wa sheria mabadiliko ya sheria mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia nimpongeze Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Katiba na Sheria kwa kuweza kujadili mswada huu kwa umahiri mkubwa sana pamoja na wanakamati wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niwapongeze makatibu wa kamati hiyo ya Katiba na Sheria kwa kufanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu katika mswada huu wa mabadiliko ya sheria mbalimbali utajikita katika maeneo makuu matatu. Kwanza, sheria ya usimamizi na udhibiti wa VVU na UKIMWI sura ya 43, sheria ya bandari sura ya 166, sheria ya wanyama sura ya 156. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na sheria ya udhibiti wa VVU na UKIMWI, mimi nitachangia katika eneo ambalo mchangiaji mwenzangu alianza kuzungumzia, katika eneo la umri wa mtoto kuwa na hiari ya kupima UKIMWI ni mtoto ambaye wa miaka 15. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana kabisa na maelezo ya serikali na yale yaliyotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtoto wa miaka 15 ni mtoto ambaye angalau anakuwa amemaliza katika shule ya msingi, sasa anakwenda sekondari. Kwa maneno mengine tunasema kwamba katika umri huu wa miaka 15 mtoto angalau ameweza kujitambua.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mama yangu Mama Mariam Kisangi kwamba kwa sasa hivi watoto wengi wanaomaliza darasa la saba ni kuanzia miaka 12, 13 na sio miaka 15 kama ilivyokuwa zamani.
Taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yake siitambui kwa sababu mimi ni mwalimu wa shule ya msingi, najua mtoto anapokelewa kuanzia miaka 6, 7 na kuendelea na anamaliza miaka 15 au 14 kwa wengine, sio wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema sio wote. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija kabisa katika swala zima sheria hiyo nakubaliana na mapendekezo ya serikali.
Oda, oda.
Serikali imefanya jambo la maana, umri huo ndio unaofaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni masuala ya maisha ya watu. Kwa fikra zangu, hivi mtoto wa miaka 12 ndio hata kama ndio atakuwa amemaliza darasa 7, ni kadogo hivi, unakapeleka kale kaende kakajipime, kakaelezwe, kakapewe mambo mbalimbali ikiwemo jinsi huo ukimwi na mambo yake, jinsi umeupataje na jinsi ya kujihifadhi. Hivi mheshimiwa, mtoto wa miaka 12 unaanza kumwelekeza matumizi ya kondom. Hivi kweli mnalitakia heri taifa hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nieleze wazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika masuala ya maisha na watu tusifanye ushabiki. Haya ni maisha ya watu na wale ni watoto wetu.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa.
katika swala ya umri huu wa miaka 15,
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tu nimpe taarifa dada yangu Mariam Kisangi kwamba mtoto wa darasa la 5 tu anapewa mimba. Kwa hiyo tayari anakuwa ameshaelewa ni nini kinachofanyika. Mimi naomba tu dada Kisangi, usifikiri kwamba watoto wanaomaliza darasa la 7 wote wanakuwa na miaka 15. Hapana. Mtoto anamaliza darasa la 7.
Asante Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yake sipokei kwa sababu masuala ya mimba na uzazi na masuala ya ukimwi, hapa tunazungumzia masuala mazima ya uambukizi wa VVU. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaposema kwamba mtoto wa miaka 10 tunaashumu kwamba hayo maambukizi ameyapata kutoka kwa wazazi wake, jambo ambalo akatazi kupima, lakini atapimwa kwa uangalizi wa wazazi wake au kwa uangalizi wa mlezi wake. Lakini mtoto wa kwenda mwenyewe kwa daktari na kuomba kupimwa ukimwi anatakiwa awe na umri wa miaka 15, umri ambao katika sheria za kidini au sheria, wewe acha ukigamboni wako hapa.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa, Mwenyekiti. Taarifa.
Taarifa mwenyekiti.
Anaita ushabiki wa Dar es Salaam hapa.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Waheshimiwa, muda wake ni dakika 5, tukaa chini.
usinilindie muda wangu mwenyekiti.
Asikulindie.
Mheshimiwa Mwakasaka, jiandae Amina Mole.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sijamaliza muda wangu.
Mheshimiwa Kisangi, muda wako umekwisha. Mheshimiwa Mwakasaka.
Wewe nyamaza wewe Mageleli.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa dakika ni chache, nilikuwa na vifungu vingi vya kuzungumzia, lakini naomba niongelee tu kimoja zaidi kwenye hii sehemu ya 6 kwenye hii sura 431 ibara ya 15 ambayo inahusiana kwa ujumla na swala hili la watoto wadogo kufanya self testing kwenye mambo haya ya ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nianze na data. Kwa kuwa nchi nyingi hapa zimetajwa ikiwemo Lesotho, South Africa, Uganda na zingine. Mimi naenda kwenye hii iliyoendelea zaidi, yani kwa maana ya Afrika Kusini. Kwa data zilizopo ni kwamba Afrika Kusini mwaka 2012 walikuwa na maambukizi kwa asilimia 12.2, lakini mpaka 2018 wamekuwa na maambukizi kwa asilimia 24.7, imepanda karibu mara mbili. Na hawa ndio ambao wanatolewa mfano mzuri huo wa miaka 12. Kwa hiyo na mimi napenda ni shukuru serikali kwa kuleta mswada huu, lakini pia kuleta ufafanuzi wa age of consent, kwa sababu pamoja na Afrika Kusini kwamba ni nchi imeendelea sana, lakini pia imetolewa mfano baada ya wao kuruhusu hii miaka 12, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba ndio iwe ya kupima, haijaonesha improvement yoyote. Afrika Kusini sasa maambukizi yameongezeka maradufu, na kama walivyosema wenzangu, mimi naunga mkono, mtoto yule bado ni mdogo sana. Mtoto wa miaka 12 wa kwetu sisi huwezi kumlinganisha na mtoto kwa mfano wa kizungu, hata appearance yake ni tofauti kabisa, ni katoto kadogo sana. Lakini kwa data hizo hizo, watoto ambao wanaathirika kuanzia miaka 10 mpaka 14 kwa ripoti zetu za ndani ni asilimia 0.3 kwa mujibu wa data zilizopo. Na wengi wa watoto hawa wanapata maambukizi kupitia kwa wazazi wao, na hasa wakati wa kujifungua, ndio data zilizopo. Kwa hiyo swala la kusema watoto wapime katika umri huo haliwezi kuwa justified katika miaka 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka 15 inatosha kabisa. Lakini naomba kwa sababu muda ni mfupi nitoe tu ushauri. Tumekuwa na mara nyingi tunasema moja ya maambukizi ni pamoja na watu kutumia madawa mbalimbali. Ni kweli data zile zinatisha za watu kutumia hizi dawa mbalimbali, lakini kwa nini wanazitumia? Kwa mfano, watu wanapotumia hizi dawa za kuongeza nguvu na zingine, tunasema wengine ni kwa ajili ya chakula, Mheshimiwa Mwenyekiti, na staili yetu ya maisha, lakini hatuongelei sana akili, hatuongelei sana jinsi ubongo wetu unavyoathirika. Sasa hivi kuna tatizo moja linawapata vijana wadogo sana, na hasa wenye umri mdogo kutumia hizi dawa mbalimbali. Mimi kwa ushauri wangu, watu wa afya wanapotoa ushauri mbalimbali, vijana wengi wanakutwa na msongo wa mawazo, wengine kwa sababu ya maombi tu mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mtoto mdogo, kama mmemuona mtoto mdogo anapokuwa anajisaidia ile haja ndogo, anapokojoa kwa mfano, ukimshitua ule mtoto, ule mkojo unarudi ndani, haendelei. Sawa sawa na kijana leo ana mshahara mdogo labda wa milioni 1, ukitoa makato mbalimbali anabaki labda na 500,000 6. Ghafla anakuja, anaweza kuwa mvulana au msichana, analeta ombi la milioni 1. Huyu hizo nguvu anatoa wapi? Ni lazima awe na mfadhaiko wa mawazo. Lakini athari za kutumia hizi dawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe wa kweli, tuambiane kwa data. Kwa mfano, kuna Nchi moja ya hapa karibuni ambayo ya
Asante Mheshimiwa Mollel.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.